Na hizi ni ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Uteuzi huo uliosomwa na Spika Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nilikuwa barazani, nimekwenda kula kiapo, nimeapa, lakini pale nimepata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais ameniteua kuwa makamu wa pili wa rais. Nimeupokea kama binadamu, nimeupokea, lakini nimeupokea kwa mshtuko. Maana ni jambo ambalo sikujua kabisa. Kwa hiyo nimeupokea kama binadamu, lakini after all nimesema sawa, Mheshimiwa Rais ameniamini na mimi nimeupokea. Ninachoahidi kwanza kuhakikisha kwamba nafanya kazi kwa juhudi kubwa na mashirikiano makubwa kwa miongozo ya serikali yetu, kwa miongozo ya nchi yetu, lakini kuendana na spirit ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi vile ambavyo ameanza navyo. Lengo kuu ni kuwatumikia wananchi, kuhakikisha kwamba tunawatumikia wananchi wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Hatutomuonea mtu, hatutombugudhi mtu, wala hatutomkera mtu. Ila niwahakikishie kwamba kama Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alivyoeleza, wale wazembe wote, wababaishaji, wala rushwa na wale wote ambao wako kwa ajili ya kuharibu mali za umma ama kwa maslahi zao binafsi hawatakuwa na nafasi katika kazi hii ambayo tunakwenda nayo. Tutahakikisha kwamba tunalenga zaidi kuboresha maslahi ya wananchi ili nchi yetu iboreke kama tulivyosema, yajayo wanafurahisha, na kila mmoja ahakikishe kwamba anafaidika na matunda haya ya Zanzibar na si kwa mtu mmoja kujinufaisha kwa vitu vingine. Hatutokuwa tayari kabisa kabisa kwa namna zote. Na mimi Mheshimiwa Rais naamini ameniteua akiamini kwamba naweza kumsaidia, na mimi naamini nitaweza kumsaidia, na mimi nitakwenda katika misingi hiyo. Sitakuwa mbabaishaji katika namna yoyote, kwa sababu lengo langu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais tuende katika spirit ya uchumi mpya Zanzibar, kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi ili tuendelee kuondoa kero zao, na mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kiendelee kurudi madarakani kwa miaka 5 ijayo.